Akizungumza wakati wa mahojiano na K24 Ijumaa asubuhi, mbunge wa UDA Zaheer Jhanda anadai kuwa ana uhakika sana kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili pekee wa maandamano hayo makubwa yake Azimio la Umoja One Kenya kote nchini. Mbunge huyo mahiri ameunga mkono kauli za chama tawala cha UDA kwamba maandamano makubwa yanayoendelea nchini yanafadhiliwa na aliyekuwa mkuu wa nchi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na mbunge huyo, rais mstaafu hajawahi kukubali ukweli kwamba Rais William Ruto alimshinda mgombeaji wake wa Azimio la Umoja One Kenya. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka K24 kama unavyotazama kwenye screen yako, Honorable Jhanda, I can tell you for a fact that former President Uhuru Kenyatta is the sole financer of the demonstrations that are happening in Kenya. He has never accepted that Ruto is the president of Kenya. Wabunge wa UDA sasa wameapa kulipiza kisasi kwa kuandaa maandamano makubwa kwa mfano wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio la Umoja, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga, kwa sababu wanashughulika kuhujumu uchumi. Mbunge huyo amedai kuwa upinzani una ajenda moja na hilo linafanya serikali ya Rais William Ruto kushindwa kuwasilisha ahadi zote zilizotolewa na Wakenya wakati wa kampeni. Ningependa wewe mtazamaji wa Simulizi Media uweze kugawa maoni yako kuhusiana na ripoti hizi ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili mkubwa wa maandamano ya Raila. Je, unaunga mkono au je, unadhani ni uongo? Kwa taarifa zaidi ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako ili tu upate kusubscribe katika YouTube yetu ya pili kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya siasa.